Kwenye Jamvi la Sema, kama nilivyokuarifu hapo awali, tunao wageni wetu ndani ya studio. Sitaki kupoteza muda mwingi, nikueleze tu kwamba unaweza kuchangia mada yetu ya leo kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kuna Facebook, kuna Twitter. Unaweza kuuliza swali hata kupitia SMS kuweza kujiunga pamoja na viongozi hawa ambao wamejitosa katika ulingo wa siasa. Nianze na Cynthia Muge ambaye pia ana jina la utani, atakuwa anatuarifu kutoka Nandi. Kitu gani kimemvutia katika masuala ya siasa. Tunaye Bi Catherine Omanyo ni radhi kutoka kaunti ya Busia, vile vile akiwania kiti cha wakilishi wa kike katika kaunti ya Busia, na vile vile Pamela Njoki Njeru vile vile ana jina la utani. Pengine nianze tu na Bi Pamela. Wewe umejiingiza katika masuala ya siasa na ikakubidi uanze kutumia jina la utani Double N. Kwanza tuanzie hapo, Double N ilitokea wapi na kwa nini siasa? Kwa nini si kama watazamaji na wanaokusikiliza kwenye redio walivyokuzoea, mtangazaji mahiri na kadhalika? Kitu gani kafanya ukabadilisha taaluma ukajiingiza katika siasa ambao sisi wengine tunaiona ni kazi kubwa zaidi?
Asante sana Nimrod. Ni kweli nimeingia katika ulingo wa kisiasa. Hapo awali nimekuwa mtangazaji hodari katika idara ya redio Iwe Mwaro FM ambayo iko chini ya Royal Media Services, na nimekuwa mkurugenzi ama manager mkuu wa hiyo stesheni kwa takriban miaka 14, na kwa hivyo jina la utani Double N lilianza kitambo sana wakati nilipoingia kwa mtangazaji, na Double N Sibley inamaanisha ni Njoki Njeru, kwa hivyo ni N mbili.
Wakati ukiwa mtangazaji. Hii ina maana kwamba ungeingia katika ulingo wa siasa kufanya kampeni ukitumia tu Pamela Njoki haungetamba bila kutumia Double N. Ilikuwa rahisi ama?
Sasa haingekuwa rahisi kuingia katika ulingo wa kisiasa nikitumia jina Pamela Njoki Njeru kwa sababu wasikilizaji wangu wa Embu County wananijua kama Double N. Kwa hivyo kuwauzia jina Pamela ingekuwa ngumu zaidi. Ndio maana nilichukua hatua ya kuhakikisha ya kwamba jina Double N liko hata katika kitambulisho changu.
Naam. Embu hivi sasa imegeuka ukilinganisha na siasa za miaka 5 iliyopita. Maanake nafikiri Jubilee kule ilikuwa inatamba zaidi. Kwa sasa hivi chama cha UDA kimekuwa na umahiri. Je, ilikuwa rahisi kwako wewe kupiga hatua hiyo ama kufanya maazimio kwamba nitatumia chama cha UDA na wala sio chama kingine? Na kitu gani kikakufanya haswa ukaingia katika masuala ya siasa?
Nimrod, hapo awali hata sikuwa nimepanga kuingia katika ulingo wa kisiasa, na hapa hata niliposema nitaingia katika ulingo wa kisiasa sikutarajia nitaingia katika chama cha UDA. Nilikuwa naangalia naona mambo ya nominations, wakati mwingine inakuwa na furugu na mambo mingi, nilikuwa naogopa kiasi kidogo, lakini pia nikakaa chini nikasema kwa sababu chama cha UDA kiko na umaarufu sana sehemu yetu ya Embu, nikaona wacha niingie katika chama cha UDA. Haikuwa rahisi, lakini nilipopiga hiyo hatua imekuwa ni rahisi kwangu kwa sababu wale watu wangu, niseme tu watu wangu wale ambao wananihitaji katika sehemu ya Embu walikuwa wananiambia na uangalie usikose mambo ya chama, tunakutaka uingie katika ulengo wa kisiasa, lakini tunakutaka uingie kwenye chama cha UDA. Kwa hivyo nikajipiga msasa na nikaingia kwenye chama cha UDA.
Na bila shaka utatueleza kitu gani ambacho unataka kuwafanyia wakazi wa Embu hususan kina mama na vijana. Bi Catherine, si mara yako ya kwanza kujiingiza katika siasa. Lakini pengine tuzungumzie mwaka 2017. Sasa hivi unatumia kipepeo. Je, sijui kama ulitumia kipepeo wakati huo na kwa nini kipepeo jina hilo?
Tangu mwanzo tu napenda kuvaa tu kama kitamaduni cha Uafrika na watu wengi ambao hawajazoea hivi vitambaa vikubwa vikubwa walianza kusema ninavaa kama kipepeo, ninang'ara kama kipepeo. Lakini ni maono haswa ile nimepata kujua maono nilionayo, kwa sababu kukiwa na shida mahali mimi hufikiria kwanza suluhisho. Mara mingi watu wakipata shida wanaongelelea shida siku yote, lakini mimi nikisikia kuna shida mahali naanza na suluhu, na hivyo imefanya watu wengi wakasema hata jinsi anafikiria ni kama tu beautiful. Sasa hivyo tu, lakini pia uwepesi wangu Niko kama kitu ambacho kinapepea haraka, wepesi wangu
Mbio mbio kama kipepeo kikitua mahali kinaondoka haraka haraka.
ndio hivyo sasa.
Naomba Busia usiondoke haraka haraka. Pengine nikuulize, mwaka 2017 kama ulivyotudokezea hapo awali ni kwamba ulifanya ushindani na wanaume katika kiti cha ubunge. Sijui ni kiti gani cha ubunge, lakini tueleze tofauti ya Matayos, tueleze tofauti ya kampeni za wakati huo na sasa ambapo ukaingilia kiti cha uwakilishi wa kike katika kaunti ya Busia.
Matayos. Hey, siasa ni kama kupanda chui. Utachochwa, utafurahi, utakimbia, lakini yale unakumbana nayo ni kama kujaribu kupanda chui. Unajua ukimpanda farasi lakini chui.
Ni rahisi kwanza kumuona tu
Nilisimama na waume 9 na nilikuwa kwa chama ambacho hakikukuwa na umaarufu sana, lakini nashukuru Mungu nilikuja nambari 2.
mwaka huo
Changamoto ambayo nilipata mwaka wa 2017 na sasa nimeona kwamba kuna kutukanana kwingi kwa hiki kiti cha sasa kuliko ile mwaka ingine.
2017. Unamaanisha uadui mkubwa miongoni mwa wanawake wenyewe kwa wenyewe.
Tunararuana sana.
Tupe mfano. Tupe mfano vile ulivyoraruliwa.
Unapata kwamba badili ya watu kuangalia maono ulionayo, wanataka kuangalia ulikuwa na boyfriend mgani, bwana mgani, umeolewa wapi, unaishi wapi, una nyumba gani, vitu ambavyo ni peti kwangu.
Naam. Nyumba imevunjika ama iko sawa.
Kama unatembea na bwana yako ama utembei naye, na ukitembea naye unapata wanasema anatembea tembea na bwana yake, usipotembea naye ako wapi?
Na hizi ndio kampeni ambazo zinapigwa huko.
Sasa ilikuwa imerudi peti, nami nikanyamaza kimya, nikapotelea msituni kutafuta wapiga kura.
Washindani walikuwa wangapi?
Tulikuwa watano.
Naam, ulikuwa na imani ama ulikuwa unahisi kwamba itakuwa kama mwaka 2010?
Kama kuna siku nilikuwa na imani kuingia kwanza ODM, na hiyo ninataka kushukuru sana ODM, wakati huu wametumia dijitali kupiga kura, sio makaratasi. Ingekuwa makaratasi singekaa hapa kama mshindi, lakini ile method walitumia ya tablet imetoa ukweli na nimefurahi na wapigia makofi.
Asante. Tutarudi kwenu tuzungumzie changamoto za kufanya kampeni, rasilimali na kadhalika. Cynthia, kwa wageni wetu naona wewe ndio mchanga zaidi, pengine tueleze kwa nini siasa, kwa nini si ualimu, kwa nini si biashara, kwa nini si kazi ya uajiri, kwa nini siasa katika umri mdogo?
Asante sana Nimrod. Vile nilivyosema hapo mbeleni, kwa majina naitwa Cynthia Muge, Mrs.
Na tueleze pia kuhusu jina lako la utani,
Rotich. Jina langu la utani
maana limekuwa vigumu sisi kulitamka hapa.
najua ni vigumu kulitamka kwa sababu ni ya nyumbani, ina maana ya kinyumbani, lakini kwa Kiswahili nikijaribu kufanya ile translation inamaanisha uitengeneze ikae vizuri, yani itengeneze ikae vizuri.
Sasa ulikuwa unamaanisha nini kwanza hebu tamka hilo neno.
Cheptikonyol, Cheptikonyol,
Chepti Konyol.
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 Hebu nisemeni.
Cheptiko Nyol.
Aha, hapo sasa kabisa nilikuwa namaanisha kwamba na ni jina ambalo nimetumia tangu 2017.
Itengenezwe laini, ulikuwa unamaanisha nini?
Vile umeuliza vizuri, umeuliza mbona siasa, mbona si mambo mengine ama biashara, vitu kama hizo.
Ama taaluma nyingine. Naam.
Kwa hivyo mimi niliingia kwenye siasa mwaka wa 2017 nikiwa na miaka 23. Nilikuwa nimetoka pale chuo kikuu, nilikuwa chuo kikuu cha Nairobi, niko na utaaluma, mimi ni physical planner by profession. Kwa hivyo nikakuja siasa kwa sababu ya kukosa kazi, nikaenda pale nyumbani nikajiambia kazi ya kuandikwa imekosekana, nikasema wacha niende hii ya wananchi ambayo unajitetea kwa podium, alafu wakaweza kunipatia nafasi.
Sasa kwa hiyo ilikuwa kubahatisha ama ilikuwa umetiwa motisha na watu ama ni wewe mwenyewe binafsi?
Sikubahatisha vile, kwa sababu hata kuomba kura si kuomba na chama, na chama ambacho kilikuwa na umaarufu pale Nandi County mali inatoka ilikuwa chama cha Jubilee. Kwa hivyo zile processes za Jubilee za kuingia kwa chama na pesa za kulipwa za kuingia kwa mchujo wa chama ikakuwa ni vigumu, kwa sababu nilikuwa hustler ya ukweli, sikuwa na chochote na mambo mengi ambayo yanahusishwa na mambo ya chama. Kwa hivyo nikaingia pale kama independent candidate. So by mwezi wa kabla nominations za chama zifanyike, hiyo mchujo, nilikuwa nimeweza kujiandikisha kama an independent candidate pale around January Alafu nominations zikafanyika pale mwezi wa 4. Kwa hivyo nikaingia na nilikuwa na sisemi nilikuwa na uhakika, lakini nilikuwa nimeketi nikapanga na nikajiambia hii lazima ikuje nyumbani. Kwa hivyo nikaingia pale kwenye siasa, tukamenyana na wanaume. Nilikuwa nominations walikuwa wengi, walikuwa watu kaa 17, but general election ile ya mwezi wa 8 ambapo nilikuwa sasa walikuwa wanaume 6, nilikuwa 7, kukiwemo Jubilee, ule nominee ambaye alikuwa Hakukuwa na mwingine pale kwa the general election ya mwezi wa 8.
Hakukuwa na mwanamke mwingine.
Kwa hivyo mbona siasa ni pia napenda siasa. Siasa nikidhani iko ndani mwangu kwa sababu mimi ni mtu wa kutetea haki. Hata pale chuoni nikiwa university, zile siasa za kina Babu Owino. Kila wakati, ingawa sikuweza kusimama kwa sababu ya sababu mingi hapo, nilikuwa activist ule wa kusema hii si vizuri, haijafanyika vizuri na nimekataa, hadi tukakosana. Mkiona Babu akiwa mwanasiasa vile pale ADD mahali tulikuwa tunasoma, nilikosa risasi yake hapo kwa mguu wakati mwingine mwaka wa 2014, 2014. But kwa hivyo siasa ilikuwa tu ndani yangu.
Ushindani ulikuwa mkubwa. Tueleze tofauti ya mwaka huu wa 2017 na sasa hivi 2022 ambapo umejiingiza katika uwakilishi wa kike. Manake nafikiri ni nafasi kubwa zaidi na pengine ushindani ulikuwa mkubwa kama alivyosema Catherine, ushindani miongoni mwa kina dada wanawake saa nyingine huwa ni mgumu. Hali ilikuwa vipi kwako wewe?
Ni sawa tu, ni sawa vile. Nikipatiwa nafasi ya kuweza kulinganisha ule wa 2017 ambao tulikuwa wote mchanganyiko wanaume na wanawake. Sisemi ilikuwa rahisi, ilikuwa vigumu sana sana kwangu juu nilikuwa msichana mdogo, maswali za hujaolewa hata ungengoja uolewe, akawa wewe ni msichana mdogo utatufanyia nini, mambo kama hayo. Lakini pia hakuna kwa maoni yangu naona ni kama hakuna siasa ambayo ni rahisi, kwa sababu ile haikuwa rahisi vile, lakini hii pia imekuwa ngumu, na nikidhani society yetu haijakubali watu wadogo vile. Kwa hivyo vile nilikuja hapa nilikuwa mdogo kuomba hii kiti ya wakilishi wa kike wa kaunti ya Nandi. Kwa hivyo walikuwa wakubwa na jambo vile wenzangu wamesema mambo ya wewe ni mdogo, sijui bwanako ni nani, hata wewe uko na watoto wawili peke yake, si ungezaazaa kwanza umalize alafu ukuje hapa. Ilikuwa ngumu, na vile amesema nikidhani kukuwa na wamama pia ni kazi ngumu pia. Tunachokozana, tunakorozana hapa.
Hebu niweke paruanja tusemezane hili swala la ndoa kwa kifupi tu. Lina umuhimu gani katika siasa ama ni jambo mnahisi limepitwa na wakati? Pamela, kama mtu ambaye pengine hayuko katika boma lake, je, inamkosesha nafasi nzuri ya kuingia katika siasa kama mwanamke?
Kwangu binafsi nitasema hiyo ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Kwa sababu haimaanishi ya kwamba umeolewa mbali hautaweza kufanyia watu kazi. Kwa maana
ama kama ndoa imevunjika,
haitadhuru mambo yako ya kufanyia watu kazi. Kwa hivyo ningesema ni jambo limepitwa na wakati. Watu wasiangazie sana kwa sababu halina maana hata kidogo. Bora kama ni Double N amechaguliwa Embu, afanyie watu wa Embu kazi. Haijalishi ameolewa wapi, ama ameachana na bwanake, ama aliachana na bwanake, ama ni single mother. Hayo mambo tusiangazie, kwa sababu ile mtu wa kawaida anahitaji ni kufanyiwa kazi na afanyiwe kazi nzuri.
Catherine, sijui mawazo yako ni yapi ikiwa katika pita pita zako hasa sasa katika kampeni za Agosti 9, wewe umezisikia na wanawake katika mchujo, lakini sasa utazisikia pengine na wengine zaidi ambao pengine watakuwa wapinzani wako hapo baadaye kabla ya Agosti.
Nilikuwa kwanza miaka 26 nikiingia siasa na nilielezwa sina bwana. Mimi nilikuwa ninasema anayesema sina bwana, na mimi sijakataa kuolewa. Mtu ajitokeza nichukue. Kwa sababu pia wale ambao wanalia sana mtu hana bwana, nao pia wana mahitaji. So mara mingi hakuna mwanamke amesema hataki kuolewa, au kama ameamua kuna kitu imefanya. Na kama hasemi, mjaribu wale wako single wawatafute waone wanaweza pata nafasi.
Naam.
Lakini imepitwa na wakati. Maono yangu yaliyo ndani mwangu saa zingine haiko ndani ya mwanaume. Saa zingine hata unaweza kuwa na maono mazuri ya kukuza jamii, lakini bwana yako Anaweza kuwa intimidated na aifishe afifishe. So wakiangalia maono ya mwanamke bila kuangalia bwana kwanza inasaidia. Lakini wengine kwa kitamaduni walikuwa wananiambia kama hujawahi tunza mume kwanza ukatunza mtoto, sasa utatunzaje Constituency yote?
Jamii?
Saa wengine wanaangalilia pale kama kweli umetosha kupitia kwa familia yako. So saa zingine ukiangalia kwa both sides of the coin, kuna wale wana hiyo mtazamo kwamba yafaa at least mwanamke ambaye anakaa sasa ametosha, awe ameolewa, awe vile. Lakini imepitwa na wakati, kwa sababu nimeona wanawake ambao saa zingine wako kivyao wametunza hata watu ambao wameolewa kuliko hao wenyewe.
Bila shaka. Asante sana. Cynthia, nirejee kwako. Hapa nchini Kenya tunazo tamaduni ambazo mpaka kufikia sasa hazijathamini uongozi wa kina mama au wanawake. Kwa bahati nzuri tukapitisha katiba ambayo ikatupa nafasi ambapo tunao uwakilishi wa kike katika bunge kusaidia kuleta uongozi wa wanawake humu nchini kuweza kusikika, na kwa kweli wale wanawake waliotangulia katika nafasi hii ya uwakilishi wa kike wamefanya makubwa. Tueleze kuhusu kaunti ya Nandi, hali iko vipi kuhusiana na uongozi wa kina mama? Je, ni uongozi ambao umekumbatiwa ama ni fursa tu watu wanaiona kwamba mwanamke amepewa nafasi kuwa mwakilishi katika bunge, lakini hawathamini uongozi wake katika jamii?
Asante sana Nimrod. Nataka kusema ya kwamba vile katiba yetu ya Kenya 2010 ilikuja, ilipatia nafasi nzuri sana kina mama, kupatia nafasi ya kuweza kuwa na kiti ya uwakilishi wa kike kwa kila kaunti. Kutokana na jambo hilo 2013, nataka kusema ya kwamba kaunti ya Nandi, County Assembly, pale County Assembly hakuna mwakilishi wa wadi wa kike hata mmoja alichaguliwa 2013. Lakini baada ya mama county, kiti ya mama county ipatikane, ikasaidia kuonesha kina mama ama wasichana ya kwamba pia nao wanaweza pata nafasi ya uongozi. Kwa hivyo 2017 Nimrod, na kaunti ya Nandi ikaweza kuwachagua wakilishi wa wadi wa kike sita, mmoja wako ikiwepo mimi, na nilikuwa msichana, wale wengine walikuwa wamama pia. Kwa hivyo tukapata nafasi sita ya wakilishi wa wadi. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba hiyo nafasi ambayo katiba ya Kenya 2010 ilileta imeweza kufanya kazi mzuri. Kwa sababu ya kwanza iliweza kutoa ile wazo ya kwamba kina mama hawezi patiwa nyadhifa za uongozi, hawezi pigiwa kura wakaweza kuwa viongozi. Kwa hivyo ilisaidia sana. Na nataka kusema ya kwamba imekuwa ikisaidia kwa muda mrefu. Sasa hivi tukiongea Nimrod, ingawa tulipoteza representation ama wakilishi wa wadi wengi, tulipata bado wamama wawili kutoka wodi ya Chepteroi na wodi ya Kimeloi Maraba, kaunti ya Nandi. Na sio hivyo tu, hata pale ya mjumbe hatukuwa na mbunge hata moja ya kina mama, lakini raundi hii pale Aldai constituency tuko na mama alichaguliwa kwa mchujo ya UDA anaitwa Marianne Keitany. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kina mama wako na uwezo wa uongozi wakipatiwa nafasi. Ni vile tu process ama vile ya kutafuta kura saa zingine inakuwa ngumu kidogo, lakini nataka kusema ya kwamba ile nafasi ambayo katiba ilitupatia na ile nafasi ambayo kina mama wametoka wakajitoza pale ulingoni wakaweza kuwania viti mbalimbali imesaidia sana, kwa sababu sasa hivi tuko na uongozi wa kina mama. Na ukiona kwamba mimi kama singepewa kiti kama msichana mdogo huo wakati, saizi mimi ni mama Nimrod, hiyo wakati nilikuwa msichana. Kwa hivyo singepewa hiyo nafasi, labda siku ya leo ama mchujo uliopita wa UDA singekuwa na nafasi yoyote kusimama mbele ya wazee na kuambia nataka kukua mama county. Unajua mama county huko kwetu imewekwa ile vile mwenzangu alisema kutunza na kuchunga wazee, kina mama na watoto pia. Kwa hivyo labda singepata ile nafasi. Kwa hivyo uongozi wa kina mama ni uongozi mzuri sana na inasaidia serikali yetu. Tukiwa na kina mama wengi ambao wamechaguliwa kupitia kwa kura, universal suffrage, hivyo vile tunasema na kizungu, ni vizuri zaidi sababu ile kitu inaitwa gender penalty inarudi chini. Kwa hivyo tukiangalia saizi kama kaunti ya Nandi zile general elections ikifanyika leo, watu ama kina mama ama representation wa kike itabidi wamefanyiwa nomination wakiwa wengi, na hiyo gender penalty si mzuri kwa budget yetu na pesa zetu za Kenya ama country yetu ya Kenya.
Ningependa kusema neno hapo. Wamama wengi ambao wamejitoza kisiasa wameonesha kwamba wanaweza pigania. Shida tu ni ground sometimes inakuwa violent, inakuwa mbaya na kina mama wapendi kuonekana.
Wakati ground inakuwa violent, chama inakusaidia vipi ama chama inachangia zaidi katika hali ya mazingira kuwa mbaya zaidi kama mgombea wa kike?
Kama chama changu ODM tuna ofisi ambayo ikipata kuna shida kama ile wanaita Mtu ambaye wenyewe wanapeleleza na wanaita mtu ambaye amefanya maovu, wakamkomesha na kumwambia ukizidi utatolewa. Kuna rules pia, lakini sana sana tu wamama wengi wanaogopa kuingia kwa siasa kwa sababu ya kuchafuliwa jina na kutukanwa na mangumi zile zina kila saa watu wanapigana. Lakini wamama si wavivu, hawakai tu pale kungoja kupewa, hata kama katiba imesema oh, thuluthi hiyo 2/3 Lazima iwe vile.
No.
Wamama wengi kama field itazidi kuwa fair, watajitokeza na watang'ang'ana sawa. Itafika mahali wanaume pia watasema hata na sisi tunataka hiyo 2/3 gender rule itutetee because wamama sasa wamezidi.
No. Pamela, rasilimali ambazo ziko katika afisi hii ya mwakilishi wa kike ni pesa ambazo zimekuwa zikitumika toka mwaka 2013, wengine watasema hazitoshi na kadhalika, lakini kabla tuzungumzie rasilimali hiyo, tuzungumzie rasilimali na pengine wengine mtachangia za kibinafsi ambazo zinawabidi mtumie katika kampeni. Manake kuna ikiwa umetoka katika taaluma tofauti ambapo umeajiriwa unapata kitita kupitia mshahara na kadhalika, hii inakubidi umenyeke vipi kirasilimali kuweza kufanya kampeni ama kuandaa kampeni ambayo inawafikia viongozi na wanawake tofauti ambao wanawastahili kuwa wafuasi wako? Je, unatumika vipi na je, inakuweka katika hali mbaya kiuchumi ama namna gani katika siasa za kike?
Mwanzo wakati wa nominations tutakubaliana ya kwamba nominations hata ni kali kuliko uchaguzi mkuu.
Uchaguzi mwenyewe. No.
Kwa maana wakati wa nominations lazima utatembea katika kila wodi ukiongea na watu na uwasawishi kwa nini wajitokeze. Tuseme katika uchaguzi mkuu watu wanajitokeza tu kwa hiari, lakini katika nominations lazima pia utawapembeleza, na pia pesa hizo haziko mingi kwa sababu utakuwa lazima upate pesa ya kulipa agents ndio waweze kusimamia kura zako, na sio rahisi kwa sababu for example kama ni kaunti mzima utahesabu polling stations, polling centers zote. For example kama kwa mfano kama utalipa agent mmoja tuseme ni 1000 shillings ama 1000, na labda vituo ni more than 700, utahesabu hiyo times 1000, that's 710,000. Na labda Kwa siku moja tu.
Kwa siku moja.
Na pia ujaangazia mobilizers wale wako nje, labda wanaonyesha watu njia ya Na mavazi pia na petroli, kukimbia hapa kule.
Na pengine hata mavazi.
Kwa hivyo mambo ya rasilimali lazima uwe umejipanga, na hiyo kujipanga ni wakati ambapo pesa pia ni hadimu kupata. Kwa hivyo imekuwa pia ni changamoto. Najua hawa wanawake wenzangu, viongozi wenzangu watakubali na mimi, watakubaliana na mimi ya kwamba imekuwa ni challenge kubwa katika ulingo wa nominations, na pia kujipanga way forward pia tunaona itakuwa challenge, lakini Mungu ako pamoja nasi na pia wananchi kama kule Embu wamesema with or without money watatuchagua.
Watawachagua. Catherine, vile vile katika masuala ya rasilimali utakuta mara nyingi viongozi wa kisiasa wakijitosa katika siasa, iwe mume au mke, rasilimali atakayotumia yake ya binafsi saa nyingine inamkwaza kiasi kwamba ikiwa atachaguliwa na kushinda katika uchaguzi, anaweka tamaa mbele kabla ya kuwahudumia wananchi, na utakuta kwamba anakuja kujisahau na punde tu katika uchaguzi mwingine anakuja kutupwa nje. Msimamo huo unaketi vipi na wewe kama mwaniaji ambaye anatarajia kuchaguliwa Agosti 9? Rasilimali ambazo umezitumia kibinafsi umepungukiwa kwa kiasi fulani. Je, itakuja baadaye uweke tamaa katika kazi ya mbele kuwanyima waliokupigia kura kazi mpaka ujipe fidia? Maanake tumesikia tetesi kama hizi.
Hata umenikumbusha, nilienda 2017 na Prado, nilirudi na hizi coach. Nilikuwa nimeishiwa.
Wakati huo ukifanya kampeni ulikuwa unafanya na Prado?
Nilienda na Prado in style, watu waone hey, yuko nazo because the way wanasiasa waliopita waliweka standards.
Pepewa amefika.
Ukienda na Probox wanasema huyu ataiba pesa zetu. Sasa ule anakuja na gari kubwa, anakaa tosha tosha. Sasa kuna mahali unatumia mpaka saa zingine hata ukitext rafiki yako umwambie nisaidie, wengine hawana hekima, itakuwa BBC. Sasa unakufa tu moyoni. So wengine huenda na wanasema wacha nijilipe kwanza. Lakini saa hii jinsi Kenya wananchi wanazidi kuona Weupe vizuri. Nimeona hawachagui mtu wa pesa. Kama wangekuwa wanaangalia mtu wa pesa, wengine wetu hatungekuwa tumekaa hapa.
Na je, imewabidi nyote, nataka mchangie kwa swala hili, imewabidi mfanye miradi
Miradi mimi nimefanya
tofauti katika kaunti ili muweze kufikia kiwango ambapo sasa wananchi wanasema ah, tulimuona fulani alitusaidia. Na ni miradi ya aina gani ambayo ndio inakupa nafasi ama fursa nzuri kuweza kuonekana na kusikika na wananchi?
Mara ya kwanza mimi mahali nimeishi hakukuwa na shule ya upili, na watoto wengi walikuwa wanamaliza class 6, 7, wanamalizana wanaanza kugonga gonga mawe, ni mahali pa kware. Kwa hivyo mimi nilipofika pale, cha kwanza ilikuwa kuweka shule. Hiyo shule kwa term na ni boarding ni 5,000 tu, boarding high school, sio primary ya, na nikasema ndio niwezeshe wenye walikuwa wanasema kusomesha mtoto shule ya upili ni pesa mingi, waanze kusema ah, kumbe tunaweza. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ya kwanza, kichapo cha kwanza. Cha pili nikapata pale hakuna stima. Hata ile stima ya KPLC ukiapply wanasema tuchange, na watu ambao nimezungukwa nao ukiambia kila mtu atoe 35,000 tutangoja miaka 100. Kwa hivyo nilijitetea kwa kutafuta sola ile ambayo imesambaza zaidi ya maboma 400 na tunaendelea. Nikamaliza nikaanza kuchimba maji. Shida kubwa ya wamama kule nyumbani ni maji.
Ukosefu wa maji.
Kuna wengine wanatembea kilomita 6 mbali wakitafuta maji. So nilipoanza kudrill kwa sababu niko na connections na marafiki wazungu, nikawaelezea na nikapeleka wengine mpaka mahali ambapo kweli kuna ukame. Hapo kumbe nilikuwa nazidi kukua ndani ya mioyoni wa wale wapiga kura. So hata nikikosa pesa saa hii na niseme mtanitupa, wengi watasema tulimalizana na wewe, tulia.
Shika mkono. Naam. Zuia hapo mtazamaji, tunarejea hivi punde, tunakwenda mapumzikoni kidogo, tutarejea pamoja na viongozi hawa ikiwemo Cynthia Muge, vile vile Pamela Njoki Njeru Double N na vile vile Kipepeo kutuarifu tu kuhusiana na majukumu ambao wamepanga mbele yao baada ya kushinda uchaguzi, Mungu akijalia, Agosti 9. Kitu gani wamepanga kuwafanyia kina mama wenzao, jamii na vile vile vijana na watoto. Usiondoke na unaweza kuuliza maswali yako.